Hello mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye ulimwengu wa soka wa Viwanjani Sports HD, tukuhabarishe na tukuchambulie michezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, ili usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kialama cha kengele, pia like, komenti na view video zetu tunazokuletea kila mara ili kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Leo mwanamchezo tunaangazia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo baada ya kocha mkuu Fadlu Davids kuweza kuambia uongozi wake kuweza kutafuta striker mpya ambaye atakuja kuziba nafasi ya Fred Michael Kouablan ambaye ameonekana hamshawishi kocha kwenye eneo la ushambuliaji, hivyo ameomba uongozi kuweza kufanya mazungumzo na striker mpya anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya South Africa, na sehemu nyingine ni Abubakar Nasri, mchezaji wa kimataifa wa Ethiopia. Hivyo ameuambia uongozi uweze kupata saini ya mchezaji huyo striker imara kabisa, kwani anaamini atakuja kuisaidia Simba Sport Club kwenye eneo la ushambuliaji, kwani imeonekana Simba iko mbovu kwenye eneo la ushambuliaji, hivyo anaamini akija Abubakar Nasri itakuwa chaguo sahihi kwenye eneo la ushambuliaji na kuweza kusaidiana na Steven Desse Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa mwanamchezo, tuambie maoni yako kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na kuweza kusajili mchezaji mpya wa kimataifa wa Ethiopia Abubakar Nasri, kijana kabisa huyu mwenye umri wa miaka 24, ni kinda kabisa kwenye soka, kwani ana uwezo wa kutumia miguu yote, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Pia anamudu kucheza nafasi ya winga ya kulia na winga ya kushoto. Hivyo Simba wako sahihi kupata nafasi ya Abubakar Nasri ili kuweza kuziba pengo la ushambuliaji na kuweza kufanya vizuri kwenye NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo uongozi wa Simba hadi sasa upo mwishoni kabisa kuweza kukamilisha hili dili, kwani ikumbukwe dirisha la usajili linafungwa tarehe 15 mwezi wa 8. Hivyo Simba wanaenda haraka ili kuweza kukamilisha dili la Abubakar Nasri anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, kwani Simba wako serious kabisa ili kuweza kurekebisha eneo la ushambuliaji, kwani wameona liko vibaya, ili kuweza kurekebisha hilo eneo na kuweza kumsajili Abubakar Nasri anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, kwani wameamua walukwe majuu hadi South Africa ili kuweza kupata jina kubwa ambalo litakuja kuwasaidia kwenye eneo la ushambuliaji na kocha Fadlu Davids kuweza kutimizwa matakwa yake ambayo yeye anayataka ili kuweza kuboresha kikosi chake kuelekea msimu ujao wa 2024 2025. Ikumbuke kuwa Abubakar Nasri ni mchezaji pekee mwenye spidi, mwenye dribbling kubwa sana kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns, hivyo atawafaa wekundu wa Msimbazi kwa eneo la ushambuliaji, kwani hadi sasa ameshawahi kuifungia mabao Mamelodi Sundowns ya kutosha na kuweza kuipa ushindi, hivyo atakuwa chaguo sahihi kwenye klabu ya Simba ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kurekebisha masuala ya ushambuliaji. Sasa mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sasa lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za michezo na burudani kwa 100% kabisa, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani kwa 100%. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante.